Nimetokea nina furaha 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 mpaka furaha tena, yani amazing.
Na mchezaji gani ambaye amekukosha hasa siku ya leo?
Siku ya leo amenikosha, kuna Shabalala. Pia mwingi tunatamani hapa lije tena la Simba na Yanga. Hapa hapa kwenye uwanja ijirudie Simba na Yanga. Salamu yangu iende kwanza kwa Aish Manula, iende kwa Mickson Kagere, iende kwa Bernard Morrison.
Mau, baada ya ushindi wa leo matokeo umeyapokeaje hasa?
Matokeo nimepokea vizuri sana kwa sababu timu nimeamua kuipambania toka mapema. Nimesafiri kutoka hapa mpaka Bukoba. Kwa bahati mbaya au nzuri ndio vile imetokea swala la malazi, malazi ndio hivyo. Lakini tukaamua kutulia, kupata uvumilivu kuja mpaka hapa na tumepata matokeo hapa Tabora. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, hakuna mchezaji yoyote aliyeumia. Basi na sisi tumechukulia mchezaji mzuri ama mzuri. Kwa upande wangu mimi niko vizuri na nashukuru, tunajipanga katika mchezo mwingine. Siku ya leo kwanza nimempenda kwanza Bwalya, alafu mara pili nimempenda beki wangu. Beki wangu nimempenda sana Papa fulani, wewe unamjua wenyewe. Yule yule kiboko wa Mayele. Leo bwana kanifurahisha chenzi. Na vile vile naomba makocha wangu na baadhi ya wachezaji msichukulie ile na wachezaji wengine msichukulie ile swala ambalo kwenye benchi ya ufundi kidogo wametofautiana pale, lakini tuchukulieni kama kawaida na sisi tuchukulie ile swala kama vile ni emergency kama emergency zingine. Kwa hiyo benchi la ufundi leo pale walikosea kidogo, walimuuzi kocha, lakini baadaye kocha kaona fair play imeendelea na wachezaji wamefurahi kwa sababu mapro na sisi vile tufurahi. Kama wachezaji hawajakasirika basi na sisi tuendelee tusikasirike, tufurahi.